Huenda ikawa ni afueni kwa wakulima ambao kwa miaka wamelalamikia bei ya chini ya mazao yao. Lakini kwa Mkenya wa kawaida ni kiza kitupu cha ukorofi wa bei ya unga wa mahindi kutokana na wafanyi biashara wakatili ambao huongeza bei ya bidhaa.
The government will not directly buy, sell maize, or set prices of maize. The government will no longer purchase, distribute, or set or distribute, sell, or set prices of fertilizer, seeds, or any farm inputs. Going forward, the government will focus on its key role, that of creating an enabling environment for producers and traders to make and execute commercial decisions while ensuring that commercial interests, especially on imports, do not disadvantage the local producers and consumers.
Waziri Munya pia akiweka wazi kwamba taifa halina chakula cha kutosha na kuwarai wakulima kujizatiti zaidi katika ukulima. Munya ikariri kwamba taifa la Kenya ni miongoni mwa mataifa Afrika yaliyo na mazoea ya kuagiza vyakula toka mataifa ya nje na kusema kwamba yana vyakula vya kutosha, ila hali sivyo.
The story of buying maize and storing it a few tons in some stores and then you say now you are food secure is a lie. And I have also seen media even perpetuating that lie. That Kenya is food secure because you have maize, 2 million, in fact less than, because the capacity of NCPB is, you have already had, is 1.8 million bags of maize. But now the country is food secure. How?
Serikali pia imeanza mikakati ya kupunguza vyakula vinavyoharibika kutoka asilimia 20 hadi asilimia 10, haswa kwa wakulima wadogo.
Right now we are doing a monitoring under COVID. In fact, this reform couldn't have come at a better time. We are on a daily basis, in fact weekly, producing reports, monitoring the food situation in the country.
Ili kuhakikisha kwamba mazao yao yanawezesha serikali kupunguza janga la njaa nchini. Bodi iliyokuwa ikiongozwa na waziri wa zamani wa kilimo Daktari Noah Wekesa ya kuhakikisha kuna vyakula vya kutosha pia limevunjwa na badala yake bodi ya nafaka nchini ikielekezwa kuchukua majukumu yake. Jimmy Mbogo, K24, saa 1.